Know that women's soccer today is very popular at its peak, and you can also have a career. So we are gender sensitive to all the parents out there, guardians out there, girls and boys. Your girls are welcome. Thank you, Ali.
Sio ameongezea hapo kwamba Yanga Soccer School itadili na watoto wa kiume na wasichana. Yaani kama una binti yako nyumbani, mtoto wako ana miaka 11 chini, 13 kushuka chini, 15 kushuka chini, na unamuona unataka awe kama Aisha Masaka. Unataka mtoto wako afike acheze mbali. Ni binti nyumbani, unamuona anapiga piga sufuria pale, anapiga piga nini vibakuli pale, ona kuna mchezaji hapa. Sasa walikuwa hawapati majibu wazazi, mtoto wangu wa kike akiwa anapenda mpira nafanyeje? Inabidi nisubiri mpaka baadaye kamaliza ndio Yanga Princess JKT wamuone aanze kucheza. Na ukiangalia hata makocha ya national team sasa hivi wanapata kazi kubwa kufundisha mabinti zetu mpira wakiwa kwenye level ya kushindana. Kwa hiyo Yanga Soccer School inakwenda pia kumpa msaada mtoto wako wa kike hapo nyumbani. Mlete hapa katika umri huo mdogo, atafundishwa mpira. Akishafika miaka 15, miaka 15 kwa jopo la wataalamu hawa ambao tuko nao. Na hapa mwanzoni CEO aligusia habari kubwa kwamba miongoni mwa wageni waalikwa wa siku ya uzinduzi wa Yanga Soccer School ambayo itafanyika siku ya Jumamosi inshallah, Jumamosi hii inayokuja hapa, atakuja kutuelezea vizuri hapa mkurugenzi wa mashindano itafanyika wapi na taratibu zikoje kwa watu kwenda pale kupeleka watoto wao. Lakini mgeni mwalikwa ambaye tumemwalika na ambaye tunakwenda kufungua naye mahusiano ya kuliendeleza hili jambo ni Pitso Mosimane, kocha mkubwa zaidi barani Afrika, kocha ambaye kashafanya makubwa zaidi barani Afrika, kashafundisha vilabu vikubwa barani Afrika, kashatoa wachezaji wengi ambao wamekuwa wachezaji wakubwa barani Afrika. Na kama haitoshi, Pitso Mosimane yeye alitutangulia sisi, tayari anayo Pitso Soccer School kule South Africa na inafanya vizuri. Kwa hiyo tumemwalika kwanza kushiriki na sisi kwenye uzinduzi siku ya Jumamosi, lakini namba mbili ni kuchota pia na maarifa ambayo yuko nayo ambayo ameyatumia kusaidia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya mchezo wa mpira miguu pale South Africa kuanzia kwenye level ya vijana. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa wazazi na walezi kuleta watoto wao Yanga Soccer School kujifunza mpira. Mimi binti yangu anaitwa Sharifa. Hii ni iwe anataka iwe hataki, mimi nitamchagulia ndoto, atajiunga Yanga Soccer School Sharifa. Na sasa hivi nitaweza kumuita Sharifa Pele. Nianze kumjaza sumu. Tamleta kwa sababu ni fursa ambayo ningetamani mimi, Mungu amenijalia binti kwanza. Sijui inakuwaga vipi na hii technically mtoto wa kwanza anaanzaga mwanamke. Sijui inakuwaga vipi hii. Tutakuwa mnanielewa wenzangu, lakini ndoto zangu ambazo nilitamani, mtoto wangu wa kiume angecheza mpira, kumbe sasa hivi dunia mtoto wangu wa kike anaweza kuzitimiza. Mimi kama baba nikawa nipo kwenye TV namuona Sharifa Kamwe anakitwanga pale. Very nice, na enjoy. Hivi unafikiri mzazi saizi wa Aisha Masaka anajisikiaje? Mtoto wake yuko Brighton. Guys, anacheza Brighton, ligi kuu ya wanawake Uingereza huko. Brighton. Na ukiangalia njia ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume kwenye kutoboa, kama ya kike imenyoka nyoka hivi kufika huko Ulaya haraka. Sharifa Kamwe atacheza ndiki na atakuja Yanga Soccer School. Na nyie waandishi wote watu wazima hapa, wote nyinyi mna mwisho wa mwezi kupeleka huduma mahala. Leteni watoto wenu Yanga Soccer School. Awe ni binti awe ni wa kiume, mleteni ajifunze mpira. Miaka 17 ambayo wewe ungeanza kupambana naye umlipia ada mpaka shule amalize, miaka 17 amekuja Yanga Soccer School, boli imo, anajisomesha, anamaliza na anakulea na wewe mzazi. Raha iliyoje hiyo kenge. Unaanza kulelewa na mtoto wako miaka 17. Safi. Kupitia mpira. Mpira ni ajira kubwa ambayo imesaidia vijana. Nicho nagusia Paul Matthew hapo.
Lazima tupeleke mahaba kwa watoto na technically tuwaandae wawe vizuri. Kwa hiyo ni fursa kubwa ndugu zanguni ambao mnanisikiliza, na Yanga imefungua hii shule maalum kwa ajili ya kutoa elimu hii, na wataalamu tumewaleta kutoka nje. Paul Matthew atawaleta hapa. Kwa hiyo sio tena sio shule, ni shule kweli ya football. Sasa nimkaribishe mkurugenzi wetu hapa wa mashindano aweze kutupa sasa taratibu. Uzinduzi unafanyika wapi, kuanzia saa ngapi, taratibu kutaka kuleta mtoto wako ajiunge na Yanga Soccer School unafanyaje? Si ndio bwana? Maana watu wako excited sasa, mimi kama mwanangu aende, taarifa anakuja nayo Ibrahim Mohamed hapa kwa kina. Pay attention, tumsikilize kwenye taarifa sahihi jinsi ya kumleta mtoto wako kujiunga na Yanga Soccer School. Karibu Ibrahim.
Asante sana. Habari za asubuhi. Awali ya yote niwashukuru sana kwa kufika, lakini pili, sichukue muda mwingi, ali niende moja kwa moja kwenye jambo la msingi. Yanga Soccer School itakuwa na ada, na ada yake ni nafuu, ni shilingi 600,000 kwa mwezi wa kwanza, na hiyo 600,000 imebeba shilingi 50,000 ya fomu ya usajili, imebeba 150,000 ya vifaa ambavyo tutampatia mtoto. Vifaa nazungumzia jezi zote tatu za Young Africans za msimu huu ambavyo ndio sare zetu tutakazokuwa tunatumia, lakini pia ada ya mafunzo shilingi 400,000. Baada ya kulipia 600,000, mzazi utakuwa unalipia shilingi 400,000 kila mwezi, na akilipa kwa mkupuo labda miezi 6 tunakuwa tuna discount. Lakini pili, mahali ambapo Yanga Soccer School itakuwa inafanya shughuli zake, tutakuwa tunatumia Muhimbili Cricket Park. Pale kuna viwanja vya Speed Sports karibu kabisa na shule ya Tambaza, barabara ya Umoja wa Mataifa, United Nations Road. Na hii ni kwa kategori zote za umri ambazo zimetajwa kuanzia chini ya miaka 13, 11, lakini pia 15. Na wapi fomu zinapatikana? Fomu zinapatikana hapa makao makuu ya club Jangwani, katika ofisi ya mashindano, lakini pia ofisi ya ufundi. Fomu hizo zitakuwa zinapatikana na baadaye zitaanza kupatikana online muda mchache kuanzia leo. Pili, tutakuwa na mratibu wetu ambaye kama mzazi anahitaji kupata mawasiliano yake, taratibu za kujiunga, anaitwa Matilda, na naomba nitaje namba yake hapa. Namba yake ni 0673 068 839. Naomba nirudie hiyo, 0673 068 839. Huyu bibie ndiye mratibu wetu na atakuwepo muda wote kukusaidia mzazi kufahamu ukubwa wa Yanga Soccer School, gharama zake. Kama hapa kuna jambo limekupita kidogo, mratibu wetu yuko anapatikana masaa 24. Unaweza ukampigia katika hiyo namba niliyoitaja na yeye atakupa mwongozo na taratibu zingine zote ambazo utazihitaji kuzifahamu. Na uzinduzi tutazindua tarehe 15 mwezi huu wa 11 katika viwanja hivyo hivyo vya Muhimbili Cricket Park, Speed Sports pale United Nations Road kuanzia saa 3 asubuhi Jumamosi hii, kuanzia saa 3 asubuhi. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa sana, mfike mjionee hiki kinachozungumzwa ndio uhalisia wa mambo. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu Ibrahim Mohamed kwa maelezo mafupi yaliyonyooka, taratibu za kujiunga na Yanga Soccer School, lakini pia Namba ya simu iliyotolewa hapa in case mzazi unahitaji maelezo zaidi, namna gani ya kumleta mtoto wako, namna gani mtoto wako atakuwa anaishi, muda wa kuja kufanya hiyo shule ya mpira utapatiwa na mratibu wetu, na namba ameshazitaja hapo kaka yangu Ibrahim Mohamed. Na mwisho amesisitiza namna ambavyo uzinduzi wa kipekee utakwenda kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 15 inshallah. Tutakwenda kufanya uzinduzi pale, na haya tunayowaeleza wazazi, walezi, mtakwenda kuyashuhudia kwa macho yenu. Utakwenda kuexperience kitu gani mtoto wako atakuwa anakipata akija Yanga Soccer School. Ametaja pia gharama za kulipia kwa mtoto wako kujiunga na Yanga Soccer School. Na gharama hizi, yani ukiniuliza mimi, kwa faida ambayo ipo mbele kwa mtaala ambao unatolewa na jopo la wataalamu ambao Young Africans imegharamika kuwatoa nje kuja kuwafundisha watoto wa Kitanzania. Ukiangalia benefit ambazo unazipata mtoto wako akiwa na kipaji, ni njia ya moja kwa moja mtoto wako kutoboa kucheza Young Africans Sports Club. Na kama hachezi Young Africans Sports Club, ni njia ya moja kwa moja mtoto wako kuonyesha kipaji chake na kuingia kwenye professional football akiwa na umri mdogo. Hii gharama ya shilingi 400,000 ambayo ameisema hapa kama ada ya mafunzo, kama ada ya mafunzo ya kila mwezi, ni gharama ndogo sana. Kwa mwezi wa kwanza kwa mtu mpya amesema ni 600,000, na ameielezea vizuri, kwa sababu 600,000 utalipa 150,000 kwa ajili ya uniform ambazo utakuwa na pea zote juu mpaka soksi. Sio mtoto anakwenda kujifunza mpira miaka 12 anavaa soksi kubwa kuliko yeye. Hapana. Utakuta vifaa sahihi vya mtoto wako kuchezea. Unajua mpira pia una umri wake. Ule mpira ule sio mpira anaopiga Azizi Andambwile leo, mtoto wako aje akaupiga pale, kesho na kesho kutwa mtoto anaweza kukomaa na miaka 12, kumbe vifaa anavyofundishiwa mtaani, mzazi hujui. Mtoto wako anatoka shule, mama anaenda kukitwanga hapo nyuma hapo, umri miaka 13, anaenda kuchezea mpira wa kuchezewa na watu wazima. Baada ya muda mfupi shida mifupa inaanza, mifupa inakaza, mara misuli nini, kumbe mpira anajifunzia mtaani. Hapo unapata vifaa sahihi. Mtoto wa miaka 11 yuko mitaa huko tunapita tunaona wanarupigwa kwenye koni miaka 11, subhanallah. Mtoto anarushwa kwenye koni pa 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 pa. Jamani, njooni Yanga Soccer School mpate elimu sahihi ya mpira ya kumpa mtoto wako kwa ajili ya kumwendeleza. Kwa hii 150,000 ni vifaa vyote unavilipia, lakini 50,000 ni ile fomu ya kujisajili ambayo inapatikana hapa makao makuu. Yaani ukija leo baada ya kunisikia hapa, wakati tuko live Azam TV hapa, tuko live pia na media mbalimbali. Unaponisikia hapa, una mwanao, una ndoto ya kucheza mpira, unamuona anaweza mpira, njoo hapa sasa hivi makao makuu ya klabu. Fomu ipo tayari hapa. Lakini pia tutakwenda kutangaza kupitia kurasa hizo za mitandao ya kijamii namna gani fomu unaweza kuidownload kupitia mitandao. Tumetoa pia namba ya simu hapo. Iandike pembeni, hebu tuirudie kidogo hapa, mtu kama hakuiandika aiandike, maana pengine anasikia utamu amepitiwa. Ni 0673, iandike mzazi pembeni hapo. 0673 06 88 39. 06, okay, niseme kwa kizungu. 0673 kwa wazazi ambao tunasomesha watoto wetu ada milioni 6. 0673 068839. Andika pembeni hapo. Mwambie dada Matilda, nimemsikia mwenyekiti wa wasemaji anazungumza, nataka nimlete mtoto wangu Yanga Soccer School, nipe utaratibu. Lakini la mwisho amezungumza uzinduzi, na wote mnakaribishwa ndugu zangu, mje mjionee Yanga Soccer School itakofanya. Lakini la msingi ambalo ni muhimu pia tuwajuze, tumeanzisha hii Yanga Soccer School na kutakuwa kuna siku maalum za watoto kwenda kucheza. Imeanzia hapa Dar es Salaam, ina senta ya kwanza. The more tunakwenda ndivyo tunavyozidi kuongeza hizi senta hapa Dar es Salaam.